Sasa Mwajuma, nimelala mimi nimeamka na wazo jipya mke wangu.
Mhm.
Maana mimi nakuita sawa sawa mke wangu kwa sababu kwa miezi tulioishi mimi na mtu mke na mume. Mimi ninachotaka nifanye tu ni wanasema wenyewe wenzetu wanasema kwamba kufanyaje kubariki ndoa. Mimi nataka niwe tu moja kwa moja ndugu yangu. Sijui.
Wewe una matatizo.
Hey.
Umoyo mwena. Wewe unataka kuniweka ndani mimi pambo la nyumba eh? Hayo mambo nishaona sana mpaka nimekinai.
Hey.
Yaani tena sana. Mnapenda kustiri va nje tu va kwenu ndani hamvijali. Unataka mimi uniweke ndani tena masufuria. Kila siku napikiwa narudishwa pale pale, napikiwa narudishwa pale pale. Kwanza utakuwa una hamu na mimi, muda wote unaniona.
Eh.
Kioo chako.
Eh.
Shida gani mimi nazitaka hizo?
Eh.
Nianze kupangiwa ratiba tena. Jumapili kwa mama.
Eh.
Jumatatu ndani tunakesha tena tunaangaliana.
Eh.
Inahusu mimi sitaki. Shughuli nizishike dirishani. Niogope kutoka tena ukitoka tu rudi. Rudi. Vijana vya Jumapili Jumanne ni vikose.
Hey.
Inahusu. Ah baba samahani.
Unajua nikwambia kitu? Sababu nakwambia ni kuoe mimi nakuwa siifaidi. Najua nikikuweka ndani mama nitaifaidi vizuri.
Nani kakwambia ukiweka ndani ndo utaifaidi utakuwa unaiangalia unainyagi. Yaani mimi uniweke ndani kama toi, afu kwa wenzangu wanakula tu, wanakula tu.
Juma utalanika, nakwambia swala la kuolewa utaki utalanika wewe ya harusi.
Nilaanike mimi? Wewe unaumwa.
Eh.
Mimi silaaniki mimi mwenzako nishakwambia single maisha yangu yote. Na hapa unavyoniona ndo naondoka mwenzangu. Habari za ndoa na mimi vitu vitu tofauti. Kwa heri.
Basi jioni uje kama kawaida tena.
Kuja na kuja lakini ndo sitaki.
Ah, nikienda ndo megaya hadi kuja.